Bodi ya wakurugenzi watendaji wa Benki ya Dunia WB imemteua Ajay Banga kuwa rais wa benki hiyo kwa muhula wa miaka 5 kuanzia Juni 2 mwaka wa 2023. Banga ataongoza mchakato wa mageuzi ya kundi la Benki ya Dunia kama ilivyojadiliwa katika mikutano ya majira ya masika ya Aprili mwaka 2023 na juu ya matamanio na juhudi zinazolenga kukabiliana na changamoto ngumu zaidi za maendeleo zinazokabili nchi zinazoendelea. Taarifa ya WB imesema wakurugenzi watendaji walifuata mchakato wa uteuzi uliokubaliwa na wanahisa mwaka 2011. Mchakato huo unajumuisha uteuzi wa wazi, unazingatia sifa na uwazi, ambapo mwanachama yeyote wa benki anaweza kupendekezwa na mkurugenzi mtendaji au gavana kupitia mkurugenzi mtendaji. Hii ilifuatiwa na uchunguzi wa kina na mahojiano ya kina ya Bwana Banga na wakurugenzi watendaji. Ajay Banga alikuwa makamu mwenyekiti wa General Atlantic. Pia amewahi kuwa rais wa mkurugenzi mtendaji wa Mastercard, shirika la kimataifa lenye wafanyakazi karibu 24,000. Chini ya uongozi wake, Mastercard ilizindua kituo cha ukuaji jumuiya ambacho kinakuza ukuaji wa uchumi ulio sawa na endelevu, ushirikishwaji wa kifedha kote duniani, imesema taarifa ya uteuzi. Taarifa ya World Bank imesema Banga alikuwa mwenyekiti wa heshima wa chama cha kimataifa cha biashara, akihudumu kama mwenyekiti kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2022. Alikuwa mshauri wa hazina ya General Atlantic inayozingatia hali ya hewa Beyond Net Zero ilipoanzishwa mwaka 2021. Banga aliwahi kuwa mwenyekiti mwenza wa ushirikiano wa Marekani ya Kati, muungano wa mashirika ya kibinafsi ambayo yanafanya kazi ili kuendeleza fursa za kiuchumi kwa watu wasio na huduma bora nchini El Salvador, Guatemala na Honduras. Hapo awali alikuwa kwenye bodi za Msalaba Mwekundu wa Marekani, Kraft Food na Dow Inc. Hii ni Nia Media. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Kwa burudani na michezo ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu zilizopo YouTube, bila kusahau kufollow, kucomment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.